Tanzania limebaini mwenendo unaokua wa kukiuka maadili kwa baadhi ya vyombo vya habari hapa nchini. Ukiukwaji huu wa misingi ya taaluma unaonekana sana katika matumizi ya lugha zisizozingatia maadili na utamaduni wa Mtanzania, mijadala ya wazi na isiyo na chembe ya staha ya masuala ya ngono, kuripoti masuala ya uchaguzi pasipo kuzingatia msingi wa haki na ulinganifu, na kuchapisha tuhuma bila kufanya jitihada za kuzithibitisha au kutoa nafasi kwa mtuhumiwa kujibu. Moja ya majukumu ya Baraza la Habari Tanzania ni kusimamia mienendo ya vyombo vya habari nchini kwa kutambua umuhimu wa maadili na kuhimiza uwajibikaji wa vyombo hivyo kwa jamii. Pamoja na kuwa mstari wa mbele katika kutetea haki ya wanahabari kupata mazingira mazuri ya kisheria yatakayowawezesha kufanya kazi bila woga wala vipingamizi, Baraza limekuwa likitoa miongozo ya mara kwa mara kuhusu taaluma na maadili, yakiwamo machapisho ya kanuni za maadili kwa wanataaluma wa habari na ya matatizo ya kitaaluma na kimaadili katika vyombo vya habari. Baraza limekuwa likitoa miongozo mbalimbali kama vile ya kuripoti habari za mahakama, habari za watoto, habari za sayansi na teknolojia, habari za kitakwimu, habari za vijijini na hata zile za majanga kama vile COVID-19. Baraza pia limekuwa likitoa mafunzo mbalimbali yanayohusu sheria na maadili kwa waandishi wa habari na kutoa huduma ya kuandaa miongozo na mifumo ya vyombo vya habari kujisimamia vyenyewe. Ili kuwa na jamii imara yenye demokrasia na haki, vyombo vya habari ni muhimu sana. Lakini katika kuhakikisha kuwa demokrasia inakuwa na haki inatamalaki, vyombo vya habari vinahitaji kuwajibika kwa kujisimamia vyenyewe na sio kusubiri mpaka visimamiwe na serikali. Baraza linavipongeza vyombo vya habari ambavyo vimeendelea kufanya kazi zake kwa weledi na kuzingatia maadili hata pale ambapo mazingira ya kisheria hayakuwa rafiki. Baraza linakemea vyombo ambavyo kwa makusudi kabisa vimeonekana kutozingatia weledi na maadili ya kitaaluma na jamii na kupuuza misingi mikuu ya uandishi wa habari ya uhuru, kutopendelea upande wowote, ubinadamu na uwajibikaji. Kamwe tusiidhalilishe taaluma ya habari mbele ya jamii ionekane kama ni kazi ya mzaha, porojo, uzushi, lugha zisizo na staha na udhalilishaji. Huo sio uandishi wa habari. Uandishi wa habari ni kazi iliyotukuka. Uandishi wa habari sio kazi ya kihuni. Uandishi wa habari ni kazi ya staha. Uandishi wa habari sio uhuni. Uandishi wa habari ni kazi ya heshima. Uandishi wa habari sio kazi ya kudhalilishana. Katika hili ni muhimu wasimamizi wa vyombo vya habari wakazingatia umuhimu wa maadili na weledi na kuhakikisha kuwa wakati wote watangazaji katika vipindi ama waandishi wa magazeti katika kurasa na safu zote wanazingatia mambo hayo. Hii ni kutokana na ukweli kwamba habari, licha ya lengo la kuhabarisha, malengo yake mengine na muhimu ni kuelimisha, kutafakarisha, kuburudisha, lakini pia kuhoji. Baraza linawaasa wamiliki wa vyombo vya habari kukumbuka kuwa pamoja na umuhimu wa vipaji, waelewe kuwa watangazaji na waandishi wao wanahitaji Kuwa na stadi za taaluma. Baraza linatambua na kuheshimu sana umuhimu wa vipaji, talent. Lakini talent does not take you all the way. It doesn't. Talent inakupa mwanzo mzuri. Ni kama mko katika mstari wa mashindano ya mbio za mita 100, bunduki inapigwa, mnaanza kukimbia. Mtu aliye na talent, aliye na kipaji, tayari anakuwa ni kama ameanza hatua moja au mbili mbele. Lakini ili kusudi kumaliza ukiwa umeshinda baada ya zile mita 100, unahitaji stadi hapa katikati, skills. Kwa hiyo wamiliki wa vyombo vya habari wasidhani talent is everything. Talent is very important. Ni muhimu sana, vipaji ni muhimu sana, lakini vipaji si kila kitu, kwa sababu hii ni taaluma. Na taaluma, maana ya taaluma ni kwamba ina stadi na maadili yake na miiko yake na utaratibu wa kitaaluma. Hivi vinapatikana ama kwa kusoma shuleni ama kwa kufunzwa na watu mahiri ndani ya chombo cha habari. Ni lazima wamiliki wa vyombo vya habari walitambue.